I'm so
Twizy. Twizy.
Mungu wangu, umenishtua. Twizy kafanyeje?
Nimeota ndoto mbaya sana leo. Nimemwota Twizy, sijui kama atakuwa salama.
Mai, hiyo ni ndoto tu. Mara nyingi ukikaa ukiwa unamwaza mtu kwa muda mrefu, huwa inatokea.
Ngoja kwanza. Saa 9 sasa hivi. Ngoja nimpigie simu. Kata.
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Mbona hapatikani na sio kawaida yake.
Mai, ondoa shaka. Mimi naamini atakuwa sehemu salama. Usijichanganye, mimi naamini hizo za kwako zitakuwa ni ndoto.
Teddy, Twizy sio kawaida yake kuzima simu usiku.
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu.
Mai, atakuwa sehemu salama.
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hebu acha kuamini ndoto.
The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Twizy wewe, mbona hivi?
Mai, tulale. Asubuhi kukikucha tutamtafuta. Sawa?
Naomba basi nipige mara mwisho. Pokea basi ipatikane. Haiti. Una nini?
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Mai, mi naomba ulale. Tutamtafuta kesho pakipambazuka. Atakuwa sehemu salama. Naomba basi ulale Mai. Lala, usiwaze.
KIBENTENI, KIBENTENI.
Bwana vipi, mbona nikata vibe?
Sio kama nakukata vibe, ila na mimi nataka nijue, tuungane wote katika hiyo furaha yako.
Twizy anarudi kwenye maisha yangu. Piga kelele kwa Zai wake. Wewe.
Zai, unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Mai shampoteza, Mai hayupo.
Zai, unasemaje? Unataka kuniambia ushamuua Mai?
Mapema mno. Si nilikwambia wewe? Na sasa hivi Twizy anarudi nyumbani. Anarudi kwenye himaya yangu mimi Zai.
Zai wewe, Zai umeua. Kuna jela ndugu yangu. Nakuonea huruma. Umekumbwa na nini wewe?
Unalia baadaye ufurahi, kumbe na wewe ni mchawi. Nipe bana hiyo remote mimi niendelee kuvibe. Na nachotaka kukwambia, uende kwako, mume wangu anarudi. Toka. Toka. Toka.
Siwezi, siwezi Kibenteni.
Mume wangu, shababi wangu, unaenda wapi? Na wakati leo ni siku ambayo unatakiwa kushinda nyumbani. Nikupumzishe mume wangu.
Kweli mke wangu, nilipaswa kubaki hapa, ila nina safari kidogo, lakini sitochelewa kurudi hapa, sawa?
Mwenzio mimi najisikia tu kukaa na wewe hapa sweetheart. Tangia Twizy aondoke, najiona niko huru sana mume wangu.
Ah, usinitajie jina la Twizy hapa, utanifanya nihisi kichefuchefu, sawa? Nikwambie kitu mpenzi wangu, mimi naomba nikuache, lakini nitawahi kurudi, sawa?
Basi usichelewe kurudi. Uniletee chocolate.
Kwa hiyo mimi ndo naenda,
Nimekwambia usichelewe kurudi.
lazima niwahi.
Sawa.
Bye.
Bye.
Bora ungesema hunipendi, nijue, nijue, nisiudanganye moyo wangu, Nishachoshwa na wakoshenzi, si bure, si bure, kama ushanifutaga niondoke zangu. Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Kapola mapenzi limegeuka kibudu, embe kashatua nzi.
Pole sana kijana, lakini naamini utakuwa sawa. Ajali uliyopata ilikuwa ni kubwa sana, lakini namshukuru Mungu nimefanikiwa kukuokoa, na ninaamini kukutana kwetu kuna sababu. Maskini kaumia.
Kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu.
Pole baby boy, utakuwa sawa eh? Utakuwa sawa. Pole sana kipenzi, utakuwa sawa. Godi! Godi!
Naam madam.
Njoo mara moja.
Naam madam. Shikamoo.
Marahaba. Nimekuita hapa kukukabidhi mgeni wangu. Hakikisha akiamka haendi sehemu yoyote. Si unaona kaumia sana? Kuwa naye makini sana.
Lakini madam, samahani. Kwani mmeingia saa ngapi?
Godi, unasemaje?
Naomba unisamehe madam.
Ninaenda kazini. Hakikisha unamwangalia mgeni wangu ipasavyo. Umenielewa?
Brother.
Na shilingi 5,000 tu ndugu yangu.
Brother, asante sana. Mungu awabariki mnapotembea na kwenye kazi zenu pia.
Amina mzee wangu.
Mungu akubariki sana blaza.
Asante, usijali ndugu yangu, usijali.
Shukrani blaza.
Usijali ndugu yangu, usijali.
Nashukuru sana blaza.
Poa ndugu yangu.
Asanteni sana. Nashukuru.
Usijali ndugu yangu.
Mungu awasimamie kwa kila kazi zenu mnazozifanya.
Asante sana. Usijali ndugu yangu.
Hapana, usijali, usijali.
Kuwa na amani, sawa?
Sawa.
Usijali.
Haya. Imekuwaje uko hapa tena?
Kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Kapola mapenzi limegeuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Eti nikae kimya nikikona na madanga.
Kaka, nakuhurumia. Yaani kama umeingia kwenye mikono ya madam na kakuleta kwenye chumba chake cha siri, jiandae. Kazi unayo, wala haupo sehemu salama ndugu yangu. Lakini mimi nakukumbuka wewe, uliwahi kunisaidia. Nimekupata nini kaka mpaka madam? Ndio madam, ndio.
Vipi? Ameshaamka?
Hapana madam, bado hajaamka, amepumzika. Sawa madam, limeisha hilo. Vipi, utawahi kurudi?
Kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Kapola mapenzi.
Pole sana kaka. Hivi madam, utafanya haya mpaka lini?
Kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Kapola mapenzi limegeuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Eti nikae kimya nikikona na madanga.
Twizy, mbona nafsi yangu haitulii tangia jana? Tuko uko wapi? Samahani dada, naomba unitie Twizy ndani, maana nampigia tangia asubuhi hapatikani.
Twizy hayupo. Aliondoka tangia jana.
Amekuwaga ameenda wapi sasa? Atakuwa yuko wapi?
We jua tu Twizy hayupo. Ameondoka toka jana na hajatuaga.
Mungu wangu, Twizy sasa itakuwa umeelekea wapi? Mbona niweko mimi roho juu? Ungeniambia basi hata wapi unaelekea. Sasa ndo nini hivi?
Silali kutwa namwaza yeye, akiwa mbali moyo wangu mpweke, anavyonipatia ndani ndo hatari.
Mimi nafsi yangu inaniambia hata uko sehemu salama.
Uwepo wako furaha yangu mie, basi usifanye moyo wangu uumie, au tayari ushapata kimwari nami kwako.
Kibenteni, kibenteni, siwezi.
Sorry, sorry, sorry.
Niko wapi hapa?
Relax. Ulipata ajali kubwa sana ya gari, ila nilibahatika kukuokoa. Kwa hiyo tulia. Naamini utakaa sawa. Tulia, lala. Taratibu, taratibu, pole pole pole. Pole. Uliumia kwa ndani sana kipenzi. Hebu acha fujo, tulia basi. Tulia. Mimi niko hapa. Daktari amesema usifanye vurugu yoyote. Sawa, niko hapa, utakaa sawa. Tulia.
Kwani wewe ni nani?
Usijali, utanifahamu tu taratibu.
Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Kapola.
Mapenzi ya wawili watatu ni shubiri, hata mkitujadili tungekata mtunza siri, na ndo maana silali kutwa na mwaza yeye, akiwa mbali moyo wangu mpweke, anavyonipatia ndani ndo hatari, akinikumbatia